Tumefika kupika. Hebu oneni.
Wachana na hii, kuna ingine.
Mimi narudia na nasema tupe MCA mwenye ako sahi heshima. Tuache kutusi viongozi wetu. Ujue kutusi si kulete umaarufu. Unasikia, hauonekani ati wewe ni kiongozi juu unajua kutukanana sana. Kama ni kutukanana tunaweza tukanana, but sometimes unajiweka chini na unaheshimu mtu vile ako. Anthony kama ako tumpe heshima. Mwenye Mungu atatuletea pia tutamuheshimu. But si vizuri kutukana viongozi. Sisi kama vijana tuache siasa ya matusi na chuki. Mwisho wa siku nitaanguka pale, Bruno ama Juma ama mtu mwingine ndiye ataniokoa. Na Bala ama Anthony atatoka mahali ako akuje aniamshe. Sisi tu vijana ndo tutasaidiana. Jakababa aligonjeka, vijana ndo tulimwagika pale. Hakuna, hao viongozi walikuja baadaye. But sisi vijana tukiwa na umoja tuonyeshe pia hao viongozi sisi hatuko desperate. Tukatae handouts, tukatae kutumika. Unapewa thao, unatukana youth mwenzako, mnakosana na sahii kuna watu ni maadui hawaongei. Kwa nini? Sababu ya siasa. Anthony na Bala I'm sure wanapatananga mahali. Wao wanapendana sana. But sisi tunachukiana, tunachukiana kwa nini? Sababu ya siasa, kitu inakam na inaenda. Tupeane tu heshima, kitu ya maana zaidi, na tuheshimu viongozi wetu. Ni hayo tu.
Haya. Nakumbuka wakati wa ile last election, wakati nilitangaza navie, na rafiki yangu Mberia pia alikuwa navie. Mberia alikuwa na watu wake, nilikuwa na watu wangu. Wanatukana na jioni Mberia mwenyewe ananipigia simu, "Mwalimu, si unaona venye huyu kijana anaongea? Hata huyu jamaa ni mfala, hajui hata sisi ni marafiki." So usiku tunapiga story, tuna analyze chenye mliongea yote kwa mtandao. The same happened to our viongozi. Hawa viongozi wasifanye tugawane. Huyo ndio ndugu yako, huyo ndio dada yako. Na unapotusi mwenzako, saa hii hata hiyo matusi itakupeleka mahali pabaya, na huyo kiongozi atakutoroka. Jambo la maana, tuombe hao viongozi watusaidie kama mayouth. Si ati wanatutumia, wanatupatia kitu kidogo, 1000, 5000, alafu anakuacha hivyo. Kesho akishaingia kwa ofisi hakujui. Wacha saa hii akushike mkono, akuweke somewhere, hata kama unaongea, unaongea ukiwa na nguvu. Lakini sasa unaongea ukiwa tu na allowance.
Watu wa Gataka amjambo, wanachama amjambo, mko poa? Team Anthony mpo? Team Nabala? Tupo. Okay, mi pia natoa shukran kwa youth leader kwa hii mkutano yenye aliandaa siku ya leo. Mi nitazungumza on behalf of ODM Mainstream. Mimi nilichaguliwa kama deputy organizing secretary na naona kama mainstream mimi ndio I'm the luckiest person kukua hapa Karen Ward. Sasa mimi ni kutoa tu shukran kwa Jakababa mwenye amefanya hii mkutano, ameita vijana. Vijana vile Mary amezungumza ni sawa. This time hatutaki siasa ya vita, matusi, tunataka tu tuendelee, lakini pahali penye nitazungumza Karen, lazima tubadilike Karen, hata kama lazima tubadilike Karen. Tulikuwa tunafikiria tumepata kiongozi, lakini kiongozi mwenye watu tuko nao Karen ametuacha. Kwanza mimi niko na uchungu sana. Nilikuwa nafikiria nimechagua youth kama mwenzangu mwenye anaweza niakilisha, lakini mambo yake alisahau, kufika huko akasahau vijana. Wacha tu niuze ng'ombe yangu. Sasa wana Karen, tuko na kiongozi na kiongozi mwenye tunaenda kuchagua ni Samuel Nabala Masai 001. Asante.
Habari ya wanachama, mimi sitaongea kuhusu mtu yeyote. Mimi nilichaguliwa na party kama vice secretary wa ODM, na mimi bado tuko na nafasi ya kukutana na kila mtu ambaye anataka kutafuta MCA, ubunge, senator na women rep. Hapa mimi sijakuja kwa sababu ya mtu mmoja ama wawili. Na pale kwa ubunge nasikia vice chair wangu anasema yeye ako na Abbas. My friend, vice chair, wewe ulichaguliwa na party, haistahili uchukue na nini mambo yako msimamo uweke kwa mtu mmoja. Kama wewe ulichaguliwa na party, party yetu inakwanga hivi, kila mtu anataka kusimama, tunamkaribisha kwetu vile tulichaguliwa na ODM. Bado watu watakuja kwa hii chama yetu, sio huyo mtu mmoja tu. Kesho mwingine akikuja utaruka. So wale wanasema wako na watu yao, mimi sina mtu. Mimi ni mtu wangu ni Anthony Maragu, kwa sababu yeye bado ni patron wa ODM Karen Ward. Sawa, kwa sababu nilichaguliwa na party ya ODM na yeye ndio patron. Huyu Abbas wanasema ni patron wa South C. Jalango ndio ninajua ni patron wa Lang'ata. Aladwa ndio patron wetu wa Nairobi. So mtu yeyote asikuje hapa ati mimi ni mtu wa fulani, mtu wa fulani. Hiyo tuwache tafadhali, siasa bado. Na tukianza siasa, wale wanakunja ngumi, mtatoroka. Ama namna gani? Asanteni sana.
Asante. Wanakaren hamjambo? Si mko salama? Very good. Wazo wangu ni moja tu. Ni mzuri kama tungeshirikiana kama Wanakaren, kwa sababu hii kitu inaitwa siasa ni mapito, inakuja leo, inakuja kesho, na kesho ya Mungu hatuyajui ni nani atakuwa, na haijulikani wewe mwenyewe kama utakuwa. Sasa namna hiyo, ile kitu ambayo tunafaa kujua, tunaomba Mungu atupatie nani? Kiongozi. Na kiongozi ambayo tunaomba Mungu atupatie ni ile kiongozi ambaye anatambua kila kabila na kila mtu ambayo mpigaji kura wapi? Karen. Vile ndugu yangu alisema hapa, mwalimu, hakuna mtu ambaye hajachukua msimamo. Hata kama tumechanganyikana kwa sababu tuko viongozi. Ni kama leo tuko kwa bunge la wananchi. Kila mtu asema vile anataka. Ile kitu ambayo tunaomba tusimamishe matusi kidogo, kwa sababu baadaye tutakutana tu vile tumekutana. Lakini nataka niambie mandugu zangu wako hapa, lazima tuangalie tena nyuma pale tumetoka. 001 amekuja na anaenda na hiyo kiti. Ameshaenda. Ameshaenda. Tukubaliane tu hivyo. Mapema ndio best. Aenda na hiyo moja, kwa sababu hata ule mwingine alienda na kura moja na kaingi. Hakuna kura chafu na kuna safi. Kura safi ni ile ambayo amekuweka wapi? Pale. Na leo ni siku ya namba 001. Soea ya sauti. So, Mary, soea ya sauti.
Mimi najua Mary, sawa. Sawa, sawa. Tulia, tulia Mary, tulia, tulia Mary, kwa sababu mimi hata watu 10 akiongea nyuma yangu mimi nataka kuongea kwa sababu nimezoea kuongea. Tumesema sauti ya 001, sauti ya 001 lazima uzoee vile itakuwa. Ukisema haina shida, kuja ongee, utangazie mtu wako.
Tumesema tuwache matusi. Kiongozi yule mwenye hako tumuheshimu. Ule mwenye hako tumuheshimu. Ukiuza mkate yako uza vizuri. Matusi tuwache. Kwa saa hii Anthony ndio MCA wa Karen mpaka 2027, 2027. Kutoka hapo ndio tujue mahali tunaenda. Usifikiri ukitusi mtu ndio utapata kura. Tuingie mashinani, kura yuko mitandao. Mitandao hakuna kura. Ingia register vijana. Vijana wakuje, washike kura. Uko kadi? Uko kadi? Kama una kadi, wacha kutupigia kelele kwa mtandao. Tafadhali, nawaonya, nawaonya hao viongozi wanapendana sana. Nawaonya, hakuna mtu hapendi mwingine. Tunatafuta senator, tunatafuta governor. Na uongozi iliharibika kutoka juu. Mama mboga saa hii tunateseka. Tuliambiwa mama mboga bottom up. Bottom up ni nini? Kwa hivyo nawaonya wenzangu, tusipige siasa ya maudhui. Kesho utanipata umeanguka chini. Kwanza nini Bruno, wewe ni ndugu yangu na nakuheshimu sana. Matusi tuwache. Ukiuza mtu wako uza. Usishangae ule unatusi umpata kwa kiti. Utakimbilia wapi? Hata kama nina para naingia, mimi niko nyuma yake. Mwenye atapita mchujo, tunaenda na yeye. Mwenye atashindwa abaki nyuma, tusindikize mwenye ameshinda. Period.
Nataka mnisikize. Naona ya kwamba mko na malalamiko mingi. Jakababa, tunashukuru kwa sababu we ni kijana mdogo, we ni youth na unaweza fanya kitu kubwa. Tunaona umeleta watu pamoja leo, wako hapa na tumefurahia sana. Jambo ambalo ningehimiza, viongozi ambao wanasimama UMCA Karen Ward ni wengi sana. So mkituambia nani nani nani, sisi bado tunangoja viongozi. Hata labda Mheshimiwa Konza atasimama, si hata yeye anaweza simama. So hii kinyang'anyiro bado ni ngumu, ni ngumu. Hata Anthony mahali yako anajua ni ngumu, hata Ruto mwenyewe anajua hii kazi ni ngumu. So wacha tungoje kura ifike, kila mtu auze sera zake. Tukifika hapo tuamue mara moja tumalize. Otherwise hakuna kitu kingine tunaweza ongea. Kitu tunahimiza tu, kama mtu ako ofisi afanye kazi yake.
Hamjambo tena, mbona hamjafurahia?
Tunafurahia, si unaona watu wanacheka.
Unajua ukikula kitu kama hii tumeshiba, sio? Asante sana Jakababa kwa kutualika mahali hapa. Naonekana unaweza. Next round ukijipanga vizuri tutakusukuma hapo juu ama namna gani? So ile kitu ningesema, nimeona hapa vile wenye viongozi wameongea, wacha tuache hii chuki mnataka kuleta. Hii chuki, kuna chuki tunataka kuleta mbaya kwa mtandao. Unaona pale mnapigana mpaka tunaona ni kama hapa mngekuwa karibu ngumi ingetembea. Tafadhali muache hiyo chuki, wacha tupendane kama wana Karen. Hao viongozi wenye tuna support, kesho unaweza pata amejiuzuru.
Wana Karen hamjambo. Wana Karen oi. Tuko kadi. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kuja kwenyu mahali hapa tuweze kusherehekea Easter pamoja, na ni furaha zaidi kwangu kwa kujumuika nanyi kama wapiga kura wa Karen, na pia hii inaonyesha upendo na inaonyesha uongozi katikati yetu, na pia ningependa zaidi kuhimiza vijana wenzangu wale wenye wameweza kupata nafasi siku ya leo. Timu kutoka Karinde, niko na ndugu yangu Obama, watu wangu wa Rongai, wale wenye wako kwa party structure, wakina Buto na Okelo, kwa kukuja na wale watu wa Gataka, ndugu yangu Bruno Bulbul, tuko na Juma hapa, wako wengi, wakina Valma, so na wale vijana wa cooperative na
Hawa ni vijana ambao pia tunawakaribisha ndani ya chama yetu, na si cooperative peke yake, but kwa zile universities zenye within the Karen Ward, wale wenye wameshachukua kura Karen, mi kama youth leader ODM party ningependa kuwahimiza tuweze kujiunga kwenye chama yetu ya ODM ili tuweze kutembea pamoja, kwa sababu hapo ndiye Baba Raila Amolo Odinga alituacha na ndiye nyumba kubwa zaidi ambaye tukishikana tutapata tunda nzuri. Ningependa pia kuomba viongozi wale wenye wanakuja Karen. Kama unajua unakuja Karen, at least kama umepata nafasi kukutana na vijana wetu, ningeomba sana tukuwe na unity na pia tuuze sera kwa upendo, ili vijana wetu tuweze kuwa nafasi kama hii yenye inatuleta pamoja, kwa sababu hii ni njia moja yenye inaonyesha upendo, na pia leo ni inaonyesha kuna ukokomavu katikati yetu kama viongozi, haswa kwa wakubwa wangu Mzee Gonza ambaye ni baba yetu. Kiongozi, ni furaha zaidi unashikilia vijana wetu wa Lang'ata. Na pia mimi kama youth leader Karen Ward tumekuwa tukipatana na wewe ambapo kuna zile vitu umetuahidi kama vijana wa Karen. Ningependa kukuomba vile vile venye unafanya kwa zile ward za hapa Lang'ata, hata hii Karen yetu, ningependa kukuomba uweze kufikisha zile empowerment zenye ulituziahidi, ili vijana wetu pia hao wenye wako hapa wapate kuwa empowered, wao pia wakuwe na nafasi kwa kupata vibarua kupitia hizo empowerment, ili wasaidie kwa maisha yao ya kila siku. Juu hiyo itaonyesha njia moja ya upendo kwa vijana wetu wa Karen, kwa sababu leo tunaona vijana wametoka pembeni zote za Karen na tuko mahali hapa. Jana niliweza kuzungumza na Mheshimiwa Nabala, alinipigia kunijulia hali na akaweza kutupatia support kupitia sherehe yetu ya siku ya leo, ambao kuna zile vitu yenye hatukuwa tumeweza kuzinunua na akatuweza kutusupport na shilingi 5,000 ambayo tuliweza kuongezea zile vitu yenye tulikuwa tunahitaji. So ningependa tu kwa viongozi wale wengine pia wangependa kutembea na vijana wa Karen, hiyo ndiye njia yenye itaonyesha uko na vijana umewashikilia kwenye roho yako. Asanteni sana, na tunavyoendelea kusherehekea Easter, tuombeane ili Mwenyezi Mungu apate kutusaidia zaidi. Asanteni.
Wacha mimi niseme hivi kwa ufupi zaidi. Jambo la kwanza, labda wacha nishukuru youth leader. Amenijulia simu kuanzia jana, akaniambia vile shughuli iko, akasema nataka ka support, nikamwambia nitamwekea na nikamwekea. Asante sana kwa kukusanyisha hawa watu wote. Hilo ndio jambo lenye tunahitaji tufanye. Jambo lingine, najua tuko milengo tofauti na tusidanganyane. Saa hii kama wewe ni wa two term ni we two term. Kama wewe ni one term ni we one term. Laini zishachorwa. Tusidanganyane, si ni kweli? Na kama wewe unaona unadhani tusi ndio upate kura, sawa sawa, mimi sina ubaya. Na kama wewe unaona unaweza tumia lugha rahisi ndio gain ule mwingine tena inakubalika. Kitu tu ni moja, mradi usivuke mpaka juu ya ule mwingine. Ku cross borders. Ku cross borders namaanisha aje? Tusiingiliane ile maisha yenye sisi tunafanya nini? Tunaishi. Jambo lingine, kura zinachukuliwa saa hii. Nani, our youth leader Jakababa, Mwalimu Gonza, tusaidiane. Watu wako hapa mtaa wengi wanahitaji kukata kura. Imesemekana cooperative iko kesho. Watu wako wengi hapa wanahitaji kubadilisha kura wapi? Ng'ambo ile. Hiyo ndio inafaa, mambo yenye inafaa kwanza tuongelee kabla tupigane hivi vita. Tunapatana?
Mimi nashukuru sana Mary. Mary anajieleza vizuri sana. Yeye ashachukua msimamo kwa Abbas. Mwingine akichukua hapo msimamo hapo chini hataki. Hataki kabisa. Hataki kabisa. Hataki. Mimi nasikia tu Abbas, Abbas, Abbas. Lakini sasa ukisema basi wacha mimi nichukue msimamo hapa chini, hataki. Lakini ukweli wa mambo ya kwamba tuko na katiba mpya na kila mtu ako na haki ya kusupport yule mwenye anafanya nini? Anataka. Si ni kweli? Nikimalizia, nataka niwaombe namna hivi. Nataka niwaombe namna hivi. Mwenye anachagua kiongozi ni nani? Tunakubaliana? Mwisho wa siku, ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli. Nani alikuwa anajua Joho angekutana na Ruto? Nani alikuwa anajua? Joho alikuwa anaongea matope sana kuhusu Ruto. Tunakubaliana? Nani alikuwa anaongea matope sana Sudi kuhusu baba? Lakini wakati nafikanga mnapata nyinyi mko nyungu moja. Kwa hivyo tunapopiga siasa zetu, ndugu zangu, nawaomba tukue na heshima, tuheshimiane na tukue na lengo moja. Ndio bado tutapiga tu siasa hapa chini, lakini kishafika wakati wa nomination, laini ama barabara itakuwa moja. Sawa sawa. Otherwise, ningependa pia kushukuru mheshimiwa wetu Nabala kwa kusapoti nini, kwa ile support yenye alipeana kwa hii shughuli yenye youth leader wetu alikuwa nayo. Popote alipo, Mungu akambariki zaidi. Tunazidi kusonga mbele. Na hivyo ndio siasa iko. Wacha kusema oh sijui ni, wacha ule mwenye anaongea aongee tu. Barabara tutapatana. Wewe support ule, mimi support ule, mwingine support ule. Hivyo ndio kuko. Lakini politics is just a game of numbers. Ule mwenye ako na namba kubwa na ujanja ndiye atafanya nini? Ndiye atawin. Otherwise, mwalimu, asante sana na kila mtu mwenye amekuja kwa hii sherehe ya
Wanabala. Kwanza kabisa asante. Bruno, kuja hapa.
Hawa watu wako, si huyu amevaa t-shirt ya Nabala.
Okay.
Kwani Bruno ndiye anajua? Ongea tu, huyu jamaa anajua.
Mi niko na message kwa Mheshimiwa Nabala. Asante kwa support umepeana. Lakini pia kenye ningeomba sana na ningeomba usisitize sana, au mabloggers wako tafadhali wakalishe chini, wafunze kurespect watu, na sana sana waambie Anthony ndo mheshimiwa mwenye ako sasa na ndo MCA. Tafadhali wasisitizie sana waheshimu viongozi, kwa sababu si mara ya kwanza, si mara moja wanakosea watu heshima sana. To an extent wanatukana mpaka wazazi. Kama mimi nilitukana na mzazi wangu na team Nabala, kindly kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana nasisitiza, kama ni siasa, ambia watu wako wakuuzie sera, si kwa matusi, na waheshimu watu.
Hata next time pia tunataka tukae mahali tuko na nafasi, na kama kuhire viti tutahire. Hata sasa hii niligundua tu late, ningehire some, lakini hatukupata mahali pa kuhire. So next time tutafanya hivyo, na ni vizuri sana kukaa na kukula pamoja. Venye tu nimesikia kiongozi mmoja amesema leo tumepatana macho kwa macho, sio kwa mtandao. Sio kwa mtandao.
Mtandao mnatusi wengine. Hakuna timu
Ni vizuri kabisa leo tumepatana na tunajua ya kwamba sisi ni mandugu na madada, sivyo? Sisi we are all friends, we are all brothers and sisters.
Yes.
Na we are Kenyans.
Yes.
Though tuko na different opinion. So mimi nawashukuru kabisa. Nimeona tuko hapa timu mbalimbali. Kuna wale wana support Nabala, kuna wale wana support Anton, kuna wale pia undecided, kuna wengine wa Oduk, na kuna wa Basil. Na hiyo haya yote ni mzuri, lakini hiyo ndio kitu tunaitanga democracy, sivyo? Hiyo ndio tunaitanga democracy.